Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Kama ilivyo kawaida yetu kukuletea yale yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo ni pamoja na mashambulizi yaendelea huko Gaza huku idadi ya vifo ikipindukia 9,000. Lebanon imelaani mashambulizi ya Israel kwenye ardhi yake. Bunge la Marekani limeidhinisha msaada wa kijeshi kwa Israel huku likipinga kupitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Ukraine hii leo imedai kuzima shambulizi la droni na kombora la Urusi huku Urusi ikidai kuzima mashambulizi ya droni za Ukraine. Na ndege zisizo na rubani za Marekani zimeonekana zikiruka juu ya anga ya Gaza. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Jerusalem. Jeshi la Israel limesema limeshambulia zaidi ya ngome 12,000 za Hamas katika ukanda wa Gaza tangu vita vyake dhidi ya kundi hilo kuanza. Israel imeyasema hayo huku mapigano makali ya ardhini yakiendelea katika eneo hilo lililo ndani ya mamlaka ya Palestina. Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi amedokeza kuwa huenda Israel ikaondoa marufuku yake ya kupeleka mafuta katika ukanda wa Gaza. Akizungumza kwa njia ya televisheni, Halevi ameongeza kuwa iwapo hospitali katika eneo hilo zitaishiwa huenda nishati hiyo ikaongezwa ila kwa usimamizi. Israel ilifungia bidhaa muhimu ikiwemo nishati kuingia Gaza kufuatia shambulio la Hamas la Oktoba 7. Huku haya yakiarifiwa, mataifa ya Kiarabu ambayo yamerudisha mahusiano na Israel au yanayokusudiwa kufanya hivyo yanakabiliwa na shinikizo la umma linaloongezeka kusitisha mahusiano hayo kutokana na vita vya Israel dhidi ya Hamas. Makumi kwa maelfu ya watu wameingia mitaani leo katika mji mkuu wa Morocco Rabati na miji mingine wakiunga mkono wa Palestina. Mapigano ya leo asubuhi ni katika maeneo matano tofauti mjini Gaza na kaskazini ambako operesheni ya ardhini ya Israel ilikuwa ikizidishwa hapo jana, na magharibi mwa Gaza ndiko kunako uvamizi mkubwa zaidi. Jeshi la Israel linajihusisha na mashambulizi kutoka angani, baharini na nchi kavu dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Hamas walitoa taarifa hapo jana kuwa wanapambana na jeshi la Israel kwa kutumia makombora ya vifaru. Mashambulizi hayo ya anga yaliendelea usiku kucha, hasa karibu na hospitali ya Al-Quds karibu na mji wa Gaza, ambapo takriban watu 14,000 wamekita kambi katika hospitali hiyo. Taarifa kutoka hospitali hiyo ilisema watu wanne waliunganishwa na mashine za kuokoa maisha na hivyo haiwezekani kuzisogeza kwa sababu barabara nyingi karibu na hospitali hiyo zimeharibika, na mapambano makali na Hamas yalikuwa yakitokea umbali wa mita 500 karibu na hospitali. Israel inadhibiti barabara zote mbili, njia kuu za kutokea Gaza kaskazini na barabara ya pwani. Kwa hivyo kutoka nje ya Gaza ni vigumu sana, watu wanahatarisha maisha yao kuondoka kuelekea kusini. Theluthi mbili ya wakazi wanapata aina fulani ya msaada kutoka Misri, takriban lori 300 na nyingine 100 zinatarajiwa leo, ingawa hali ya kibinadamu ni mbaya zaidi kwa wale walio kaskazini. Takriban watu 700,000 huko Gaza hawana umeme, maji wala mtandao. Tel Aviv. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Israel ili kushinikiza kuwasilishwa kwa misaada zaidi ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Hii ni safari ya tatu ya Blinken huko Israel tangu kuanza kwa mzozo huu Oktoba 7, na anatarajiwa kutoa wito kwa Tel Aviv kuheshimu sheria za kimataifa katika vita vyake huko Gaza. Ijumaa hii pia kiongozi wa kundi la Hezbollah Said Hassan anatarajiwa kuzungumza kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa Israel na Hamas. Jeshi la Israel limetangaza usiku wa jana kuwa limeuzingira kikamilifu mji wa Gaza huku likiendeleza mashambulizi yake katika lengo la kulitokomeza kundi la Hamas ambalo liliua watu 1400. Kwa mjibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, zaidi ya Wapalestina 9,000 wameuawa huku 3,700 wakiwa ni watoto. Tel Aviv. Israel iko katika hali ya tahadhari ya juu sana katika mpaka na Lebanon. Tumekuwa tukisikia kutoka kwa msemaji wa jeshi la Israel IDF Daniel Hagari ambaye anasema kuwa wako katika hali ya tahadhari ya juu sana kwenye mpaka wa kaskazini mwa Israel. Kumekuwa na ghasia katika mpaka wa kaskazini mwa Israel na Lebanon katika wiki za hivi karibuni kati ya kundi la Kiislamu la Hezbollah na jeshi la Israel. Baadaye leo mkuu wa Hezbollah, kundi ambalo limepigwa marufuku nchini Uingereza, Marekani na mataifa mengine ya Ulaya, wanatazamiwa kutoa hotuba ili kuvunja ukimya wa wiki kadhaa. Jana tulifanya shambulio kubwa kuvipiga vikundi kadhaa vya kigaidi vya Hezbollah ili kukabiliana na shambulio la Hezbollah ambalo liliwajeruhi raia, alisema Hagari kulingana na shirika la habari la Reuters. Tutaendelea kujibu kwa vikali shambulio lolote dhidi ya raia wa Israeli. Tuko kwenye maandalizi ya hali ya juu katika mpaka wa kaskazini.
Tukiwa katika hali ya tahadhari ya kujibu tukio lolote leo na katika siku zijazo. Beirut. Vikosi vya kijeshi vya Israel vimefyatua risasi kali katika eneo la mpaka wa Lebanon kujibu mashambulizi ya Hezbollah. Chanzo katika utawala wa mji wa Marjayoun kiliambia shirika la habari la TASS leo Ijumaa. Magamba yalianguka karibu na maeneo ya makazi, lakini hakuna data kuhusu majeruhi, chanzo kilisema. Droni za Israel na ndege za kivita zinaendelea kuruka juu ya eneo hilo. Kulingana na chanzo hicho, baada ya mashambulizi ya makombora ya Israel siku ya Alhamisi, takriban raia 10,000 walikimbia eneo hilo la hatari na kuhamia Tiro, hivyo idadi ya wakazi imeongezeka hadi 30,000 tangu Oktoba 8, alisema. Shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon liliripoti kuwa raia watano waliuawa na wengine watatu walijeruhiwa kusini mwa Lebanon siku ya Alhamisi. Katika taarifa iliyotolewa na kituo chake cha Telegram siku ya Ijumaa, kaimu waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdallah Bou Habib alilaani matumizi mabaya ya nguvu ya Israel. Wanachama wa serikali ya Israel wanatishia kuirejesha nchi yake katika zama za mawe, alisisitiza. Ni kwa nini jumuiya ya kimataifa haijibu vitisho hivyo kwa Lebanon? Kaimu waziri wa kilimo wa Lebanon Abbas Haj Hassan aliambia gazeti la L'Orient Le Jour kwamba matumizi ya Israel ya mabomu ya phosphorus yaliyopigwa marufuku dhidi ya mikataba ya kimataifa yamesababisha uharibifu mkubwa kwa sekta ya kilimo nchini humo. Moto katika wilaya ya kusini umeharibu mizeituni takriban 40,000 katika siku za hivi karibuni, alibainisha. Washington. Maafisa wawili wa Marekani walisema jana Alhamisi kwamba Marekani inarusha ndege zisizo na rubani za upelelezi juu ya Gaza ili kuwapata mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Ndege hiyo ya MQ Raptor inayoendeshwa na kikosi maalum cha operesheni cha Marekani ilionekana kwenye tovuti ya ufuatiliaji wa safari za ndege za umma Flight Radar 24. Lakini maafisa wa Marekani wanasema kwamba ilianza kufanya kazi katika eneo hilo baada ya Oktoba 7 kulingana na gazeti la New York Times. Ingawa Israel hufanya safari za upelelezi mara kwa mara juu ya Gaza, ila hii inaweza kuwa mara ya kwanza kwa ndege zisizo na rubani za Marekani kutumika katika vita vya anga vya Gaza, maafisa wa ulinzi wa Marekani walisema. Washington. Bunge la Marekani limeidhinisha msaada wa kijeshi wa karibu dola bilioni 14.5 kwa Israel ambayo inaendelea na vita vyake dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Spika mpya wa bunge hilo Mike Johnson amekaidi wito wa Rais Joe Biden wa kujumuisha Ukraine katika msaada huo. Biden amesema atauzuia uamuzi huo kwa kura yake ya turufu. Hata hivyo, maafisa wa ngazi ya juu mjini Washington wamebainisha Ijumaa leo kuwa Marekani inatarajiwa kutoa msaada mpya wa kijeshi wa dola milioni 425 kwa Ukraine pamoja na kuipa Kiev silaha na vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya dola milioni 125 ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Kiev. Serikali ya Ukraine imedai kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua usiku wa kuamkia leo Ijumaa dazeni mbili za ndege zisizo na rubani za Urusi ikiwa ni pamoja na kombora moja. Mashambulizi hayo yalidaiwa kulenga mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine wa Kharkiv. Gavana wa mkoa huo amesema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kiraia wakati kukiwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mashambulio dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine wakati huu wa msimu wa baridi. Kwa upande wake, Urusi imetoa taarifa ya kwamba imedungua droni 29 za Ukraine karibu na kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia na kuzima mashambulio matano katika rasi ya Crimea. Na hatimaye Kigali. Rwanda imetangaza kuwa itawaruhusu Waafrika kusafiri bila visa kwenda nchini humo. Rwanda imekuwa taifa la hivi karibuni kabisa barani Afrika kutangaza hatua ya aina hiyo inayolenga kukuza usafiri huru wa watu na biashara kama ilivyo katika kanda ya Schengen barani Ulaya. Rais Paul Kagame ametoa tangazo hilo katika mji mkuu Kigali, ambako aliuelezea uwezo wa Afrika kama kivutio cha pamoja cha utalii kwa bara ambalo bado linategemea asilimia 60 ya watalii wake kutoka nje ya Afrika kwa mujibu wa data kutoka Tume ya Kiuchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika. Hatua hiyo itakapoanza kutekelezwa, Rwanda itakuwa ni nchi ya nne ya Kiafrika kuondoa masharti ya kusafiri kwa Waafrika. Nchi nyingine zilizotoa visa kwa raia wa Kiafrika ni Gambia, Benin na Ushelisheli. Rais wa Kenya William Ruto alitangaza mapema wiki hii kuwa mipango ya kuwaruhusu Waafrika wote kusafiri bila visa kwenda katika taifa hilo la Afrika Mashariki itaanza ifikapo Disemba 31 mwaka huu. Kufikia hapo sina la ziada, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Asante, uwe na wakati mwema.